Au nani ambao wanasimamia mchezo huu, mareferees, vijana wadogo kabisa hawa.
Na kabisa, ukiacha mwamuzi wakati.
Ukiacha mwamuzi wa kati.
Tumbukiza kwenye njia nzuri sana ile kwa Habibu Kiombo. Kiombo anajitangulizia tena mwenyewe kwenye boksi. Kiombo anatinguza chini chini kule, nafasi ile kwa Singida, wanaweka goli. Kazi nzuri ya Habibu Kiombo, anayemalizia Elvis Rupia. Anaukwamisha mpira nyavuni. Singida Fountain Gate wakihitaji dakika 16 tu kupata goli.
Tunamkumbuka aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambaye utawala wa kisultani kwa kiwango kikubwa na nguvu kubwa na jitihada kubwa, wao ndio ambao wameuondosha visiwani Zanzibar.
Ingiza pasi ya chini chini kule kwa Elvis Rupia, goli la pili. Pasi maridadi kabisa kutoka kwa Habibu Kiombo. Anaitumbukiza pasi ya chini chini na mkuta na anaitumbukiza nyavuni. Wakiwa wanatafuta tafuta namna ya kufanya na wao kupata goli. Tia kofi nzuri sana ile Ahmed Hamis Machano. Bado alikuwa anapambana pambana, ameupoteza sasa mpira ule. Saleh Tumbo, Francis Kazadi anamwachia huku Dickson Ambundo, weka kwenye njia ndani kule, nafasi ile kwa Maruf Shakei. Goli la tatu likiwekwa na Medie Kagere MK14. Ana ujumbe wake naye kwa watu, sema ukishamjua mnafiki usiachane naye kinafiki. Kwa hiyo mueleze tu kweli,
Ukishamjua mnafiki ishi naye kinafiki.
ishi naye kinafiki hivyo hivyo. Rusha ndani kule, mwamuzi anasema kabu mlendelee. Hamadi Waziri amechungulia akamwona Medie Kagere MK14. Medie Kagere anaiweka kwenye njia ndugule kwa Kevin Kijiri, sasa inaitwa mchawi mbio ile. Kevin Kijiri anaingiza chini chini, nafasi ile kwa Kazadi. Francis Kazadi na kombe la Mapinduzi. Kuna undugu hivi ambao sio rasmi.